Jina naitwa Jechi Cloud, ni mimi mtangazaji wako wa DM TV in USA, na leo nimekuja na video hii hapa. Hii video ni ya mchungaji mmoja, sijafuatilia kiundani kujua ni mchungaji nani, lakini kwa taarifa zinazosemekana semekana kwamba mchungaji ametokea Kongo. Pia hapa ni mchungaji kama gisi mnavyoona picha zake na kama gisi mnavyoona video hii hapa. Huyo mchungaji alizini na muumini wake wa kanisa na video zipo zimeshasambaa, zimeshaonekana. Na hivi vitu ambavyo vinafanya wachungaji wengi kwenye makanisa yetu ambao tunaingia ni vitu ambavyo vinawaua sana waumini kiimani, kwa sababu imagine wewe mchungaji unafanya mambo yenye kuwa hivi, vitu vyenye kuwa hivi. Hebu fikiria hata katika mahubiri yako ambayo utakuwa upo kwenye madhabahu ya Mungu ukiwa unahubiri hivi, waumini kweli watakuamini? Watahubiri kile watakuamini kweli kile unachoamini unachohubiri kinatoka moyoni? Na ndio maana utakuta makanisa mengi yanakosa watu, makanisa mengi yanabomoka, makanisa mengi yanakufa kwa ajili ya kukosa imani, kwa sababu kweli Biblia ilivyosema itasema ni siku za mwisho kama ndo hizi, kweli ndo hizi, kwa sababu kuna wachungaji ambao wapo makanisani kimaslahi yao, wanataja jina la Bwana, wanaita Bwana Bwana, lakini kiimani hawapo kabisa, wana maslahi yao. Na ndio maana utakuta watu wengi kwa sasa hivi wanakuwa wanafanya ibada zao nyumbani, wanakuwa wanafanya mahubiri yao nyumbani, maanake maombi yao, sala zao zote wanakuwa wanafanyia nyumbani. Kwa sababu gani? Makanisa ya leo haieleweki. Mara utakuta makanisa watu wanapigana, mara utakuta watu waumini kwa waumini wanakuwa wanatongozana, washemashi kwa washemashi wanakuwa wanatongozana, wanakwaya kwa wanakwaya wanakuwa wanafanya, maanake dunia imebadilika, makanisa yamebadilika kabisa. Makanisa za Kikristo sasa hivi zimebadilika, zimebadilika sana. Kwa sababu gani? Kwa imani kama hizi. Ukiona kwamba unaweza, ndio maana wachungaji wengi na waumini wengi wanapata shida, wanakufa kwenye madhabahu, kwa sababu machoni unajificha machoni pa mwanadamu ili usionekane, lakini machoni pa Mungu unaonekana. Na yule unayemficha atasema nimfiche mwanadamu, lakini ujue anayekuadhibu ni Mungu. Mungu ndo anakuadhibu wewe. Na ndio maana utakuta vifo vingi vya wachungaji, vifo vingi vya waumini vinakuwa ni vifo ambavyo havipatikani sababu imetokea wapi, kwa sababu dhambi ni nyingi sana makanisani kwetu. Makanisa ambayo tunaingia dhambi inakuwa nyingi sana, na ndio maana utakuta hata Waislamu wanatucheka kwa vitu kama hivi. Wewe mchungaji wa kanisa unawezaje kufanya swala kama, unaweza ukafanya mambo kama haya? Hebu angalia. Hebu imagine mchungaji kama vile mchungaji, utawezaje kupata ujasiri wewe baba wa kanisa, utawezaje kupata ujasiri wa kuinstall camera? Unafanya tendo, unafanya jambo ambalo wewe ni secret, wewe na yule dada, alafu mnaweka simu pembeni, mnajirekodi vitu kama hivyo. Hapo walijirekodi wenyewe, na ile video ambao wapo wanafanya mapenzi na wenyewe walirekodi wenyewe. Inakuwa naumiza sana, na ndio maana waumini wanapungua kila leo makanisani kwa sababu hizi hapa. Ni vigumu sana kumwona mchungaji ambaye anaokoka kabisa na anamwamini Mungu na anamuogopa Mungu kwa sasa hivi. 1 kwa 10, sijakataa, sio wote, lakini ni 1 kwa 10. Lakini kwa dunia sasa hivi ambayo tunaipitia, baadhi ya wachungaji wengi wana maslahi yao kibinafsi ambao huwezi ukajua ni maslahi gani. Huwezi ukajua alipanga nini ili yeye afungue kanisa mpaka aanze kuita watu kwenye kanisa lake. Hujui shabani nini. Kila mtu anafungua kanisa kwa maslahi yake, na ndio maana unaambiwa kwamba kuitwa na Mungu ni jambo ngumu sana. Unaweza ukajua itasema naitwa na Mungu na kumbe hujaitwa na Mungu. Kuna wengine wanajipeleka wenyewe, hajaitwa na Mungu.
Lakini ukiitwa na Mungu, sidhani kama unaweza ukafanya dhambi, sidhani kama unaweza ukafanya mambo yenye kwa hivi, sidhani kama unaweza ukakosa, sidhani kama unaweza ukafanya kitu chochote, kwa sababu wewe ni mteuliwa, umeitwa na Mungu. Lakini kwa wachungaji ambao utakuta njia zao sio nzuri makanisani, hao hawajaitwa na Mungu, wanajipeleka wenyewe. Lakini siku yako ikifika, umeitwa na Mungu, anakuita njoo unifanyizie kazi. Shida zote ambazo utakuwa uko nazo hazitatokea tena na utaviacha kabisa, utakuwa umeitwa na Mungu. Kwa hiyo nikwambie tu, acha comment kuhusu mchungaji huyu, jambo ambalo alifanya la kawaida ni sawa ama sio sawa? Tuone kwenye comment. Ni mimi mtangazaji wako Judge Cloud. Asante.